Sana ya kusahaulisha dhiki na shida ulizokuwa nazo, ukajiamini uko sawa, kumbe hauko sawa. Na chakula kina uwezo wa kuianika tabia yako uliyokuwa nayo. Umemtembelea mtu ofisini kwake, anafika saa ya lunch, anakwambia sorry, muda wa lunch umefika, acha twende tukapate nini lunch. Unafika pale kwenye lunch, mfukoni hata nauli ya kurudia kwako huna. Nauli yenyewe unategemea ukapewe kwa yule jamaa, kwa yule mtu pale aliye tena hajakuita, umempigia simu, nina shida, na umeenda pale ukawakilisha shida yako. Saa ya lunch inafika, mnaenda lunch, yeye anaagiza chipsi kuku nusu, halafu wewe unaangalia alichokiagiza na wewe unaangalia kama hii, kama hii, kama hii. Yaani na wewe unataka upige chipsi kuku nusu. Ikija pale juisi, yeye kaagiza juisi pale, kuna juisi zina bei yake, kuna sehemu zingine 1000, kuna sehemu zingine glasi ile 5,000. Kienda Mlimani City pale 5,000.
Yes.
Na wewe sasa soda ni 2500 pale Mlimani City, lakini soda ni juisi ni ngapi? 5,000. Halafu haunywi soda wewe kama hii. Yaani wewe unataka kama hii. Unakuwa kama zezeta fulani hivi kama hii.
Hiyo nauli bado hujapewa.
Wakati nauli ya kurudia kwenu hauna.
Kabisa.
Hauna. Na unategemea huyu aliyekualika akutatulia tatizo ulioenda nalo. Tatizo la chakula, kumbuka, alikuwa ni dharura, haliko kwenye ratiba yako.
Yes.
Tatizo shida njaa na chakula ya siku ile ni dharura, haikuwa kwenye mipango yako.
Kabisa.
Kumbe ungemwambia shida yako mapema kabla haujala, angejua balance vipi bajeti zake ili aweze kutatulia hiyo shida yako, hata kama hataimaliza, alau hata robo au nusu ya shida hiyo aweze kuitatua.
Kabisa.
Sasa unaposema kama hii, kaagiza samaki mzima pale 10,000, na wewe kama hii, na wewe unataka ule samaki mzima. Wewe akiagiza samaki mzima, wewe agiza ugali na utumbo.
Kabisa.
Agiza ugali na utumbo, mwambie mimi huwa napenda sana utumbo, napenda mboga mboga. Napenda mboga mboga. Kuna unaweza nikapata ugali mboga mboga, dagaa kidogo kwa pembeni. Unajua mimi ni mbantu eh. Sio kama nielewa?
Yes.
Sio kama ni mbantu, unakwepa roho ya kufisha kupitia nini? Chakula.
Kabisa.
Unakwepa kuhukumiwa kupitia nini?
Chakula.
Chakula. Kanakuja ka ugali pale dagaa na mchicha safi, unakuta kanauzwa shilingi ngapi? 3,000. Wakati yeye kapiga 15,000, akikulipia shilingi 3,000, 10,000 kama ilikuwa mfukoni, 7,000 ile atakupatia.
Kabisa.
Sasa wewe umekula vyote na nauli unataka.
Amen.
Na nauli unataka. Hapo unasema tena nakuja na bodaboda, nilipie bodaboda, na bodaboda alipe. Na Uber nayo alipe, yani alipe Uber, alipe chakula, chakula chenyewe umekula kama bosi wakati umefulia huna hata 100 mfukoni. Halafu tena na nauli tena ya kurudia kwenu akupatie. Halafu hapo bado shida hujamfikishia. Yaani wewe unakuwa ni shida kuliko shida uliyoileta. Wewe unakuwa ni shida kuliko shida uliyoileta. Yule jamaa akasema, sawa, nimekuja lakini sitakula hicho chakula chenu mpaka nifanyeje? Niseme shida yangu. Kilichonileta hapa, Bwana wangu ameniagiza kwa ajili ya kuposa binti kwa ajili ya Isaka. Sijaja hapa kwa ajili ya kula misosi, nimekuja na agenda moja tu kwa ajili ya kumposea bwana wangu, mtoto wa bwana wangu mke.
Yes.
Alipomaliza kusema yote, akaongezea pale, akatoa zawadi alizozibeba. Hajala bado, usile vya wenyewe kabla haujawekeza kwenye mioyo ya wenyewe.
Amen.
Alipomaliza kunena, akafungua vikuku, akafungua dhahabu, akatoa pale cheni, akafungua, akasema Rebeka, lete mguu. Rebeka akapeleka mguu, akafungwa kikuku. Lete mkono, akapeleka mkono, akavalishwa pete. Kalabani kamekaa pembeni, akasema yes, mdosi kaingia kwa home.
Mdosi, yani mpaka mashemeji wanaanza kufurahia, hujapiga msosi, wanaanza kufurahia kuwa mdosi ameingia wapi? Nyumbani. Wafikiri angepiga msosi kwanza, yawezekana hata hizo zana angeziacha kwenye mifuko ya punda.